Tumsifu Yesu Kristu milele amina. Ndugu wapendwa, karibuni katika tafakari ya leo tarehe 16 mwezi wa 8, ikiwa ni siku ya Ijumaa. Somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 3 hadi ya 12. Katika somo la Injili ya siku ya leo tunaona Mafarisayo wanamuuliza Bwana wetu Yesu Kristu kwa kumjaribu. Je, ni halali kumwacha mke wako kwa kisa chochote? Bwana wetu Yesu Kristu anakazia kwamba ndoa ni agano, kwamba tangu mwanzo Mwenyezi Mungu alimuumba mtu mume na mke. Hivyo mwanamume ataacha wazazi wake na kuambatana na mke wake, na hivyo watakuwa si wawili tena, bali watakuwa ni mwili mmoja. Lakini baadaye wanamuuliza tena, mbona Musa aliamuru ya kwamba talaka itolewe? Bwana wetu Yesu Kristo anasema alichokiunganisha Mwenyezi Mungu binadamu hawezi kukitenganisha. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anakazia juu ya sakramenti ya ndoa kwamba ndoa ni agano takatifu. Agano haliwezi likavunjwa. Agano ni tofauti na mkataba. Mkataba daima unakuwa ni wa muda mfupi, na mkataba hauongozwi na upendo. Masharti yakikiukwa katika mkataba, mkataba huo unavunjwa. Lakini agano haliwezi kuvunjwa. Agano ni la kudumu, agano ni la milele, agano linaongozwa na upendo. Ndio maana Yesu anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa sababu wanandoa wanaunganishwa na agano takatifu, wanaunganishwa, wanakuwa mwili mmoja, wanakuwa kitu kimoja, wanaunganishwa katika mawazo, katika fikra. Hivyo katika maisha ya ndoa, mawazo na fikra zinaunganishwa pamoja. Pamoja na kwamba wanandoa ni wawili, lakini katika fikra na mawazo yanaunganishwa kwa maana ya kwamba wanapaswa kukaa pamoja na kuweza kujadili na kuweza kutekeleza yale mambo ambayo wameyajadili kwa pamoja. Kama wanandoa hawakai pamoja na wakajadili, baba akaamua jambo lake akaamua kulitekeleza yeye mwenyewe, manake mama anaweza asimpatie ushirikiano, kwa sababu baba ameamua jambo lake yeye mwenyewe na hajamshirikisha mama. Kwa hiyo katika maisha ya ndoa wanaunganishwa katika fikra, wanakuwa kitu kimoja. Katika sakramenti ya ndoa inaunganisha katika shida. Mmoja anapopatwa na shida katika maisha ya ndoa inakuwa ni shida ya wote wawili. Mmoja anapokuwa na furaha inakuwa ni furaha ya wote wawili. Sakramenti ya ndoa inawaunganisha katika mazuri na madhaifu, kwa maana hakuna binadamu ambaye amekamilika kwa 100%. Kwa hiyo katika ukubali wa ndoa, unaposema nampokea awe mume wangu katika shida na raha, maana yake umempokea mwenzako katika mazuri yake na katika madhaifu yake. Kwa hiyo katika maisha ya ndoa tunapaswa kupendana kwa mapendo ya Bwana wetu Yesu Kristu mwenyewe, kama ambavyo ametupenda sisi katika mazuri yetu na madhaifu yetu. Ndoa nyingi zinavunjika ni kwa sababu mtu anampenda mume wake au mke wake katika mazuri tu alionayo, lakini mtu ana pande mbili, ana mazuri na madhaifu yake. Hivyo daima tunapaswa kupendana. Ndio maana Yesu anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Wanafunzi wa Yesu baada ya kusikia hayo wakasema, kama ni hivyo afadhali kubaki pasipo kuoa. Bwana wetu Yesu Kristo akasema ni wachache ambao wanaweza kubaki pasipo kuoa. Kwa hiyo Kristo katika somo hili la Injili ametaja makundi matatu. Kwamba kundi la kwanza kuna watu ambao wamezaliwa hivyo hawawezi kuoa, maana yake hawawezi kufanya tendo la ndoa. Lakini kuna watu ambao wamefanywa na binadamu. Kuna watu ambao pia wamejikatalia kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa anasema awezaye kulipokea neno hilo na aweze kulipokea. Kwa hiyo leo tuombe neema kila mmoja aweze kuwa mwaminifu katika wito ambao ameitiwa na Mwenyezi Mungu. Itukuzwe damu ya Kristu milele amina. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.